Serikali imetoa vifaa mbalimbali kwa ajili ya uandikishaji. Ziko fomu, ziko mashine za BVR kits ambazo kila kituo kutakuwa na BVR kit moja ambayo itakuwa inafanya kazi ya kuandikisha. Vifaa vyote viko vizuri, vimetumisha vikagua, viko tayari kwa kuanza kazi kesho tarehe 23. Na kwamba tumeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba vifaa vyote vinakuwa salama na usalama wake kwamba vitakuwa vinatunzwa mahali salama na vinaweza kutoharibika, kwa maana ya kwamba ni eneo ambalo haviwezi kupata unyevu na vitu vingine vya kama hivyo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na hilo. Idadi ya vituo vya kuandikisha wapiga kura katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika jiji la Tanga ni vituo 242, na kila kituo kitakuwa na watumishi wa tume wawili. Kutakuwa na mwandishi msaidizi ambaye kazi yake itakuwa ni kumpokea mpiga kura anayekuja kuandikishwa, atamhoji maswali ili aweze kuelezea, aeleze wasifu wake, kwa maana anatoka wapi na taarifa zingine, na mtumishi mwingine na atazijaza kwenye fomu maalum. Baada ya hapo, hiyo fomu atakabidhiwa BVR operator, yani yule mtaalamu anayeingiza taarifa kwenye mfumo, na yeye ataziingiza kwenye mfumo na mwishoni atamtolea kitambulisho. Watu ambao wanatakiwa kuja kuandikishwa ni wale ambao wametimiza umri, watakuwa wametimiza umri wa miaka 18 ifikapo Oktoba mwaka 2020 ili waweze kupata haki ya kupiga kura. Maana pengine hao kuna wananchi ambao walikuwa uandikishaji uliofanyika kwa mara ya mwisho mwaka 2015 walikuwa hawajafikisha umri wa miaka 18. Sasa mwaka 2020 mwezi Oktoba watakuwa wamefikisha miaka 18, hao wanaandikishwa. Lakini vile vile mpiga kura aliyekuwa ameandikishwa awali lakini amepoteza kitambulisho au kitambulisho chake kimeharibika, anatakiwa kufika kwenye kituo aweze kuandikishwa na kupewa kitambulisho kipya ili aweze kuwa na aweze kupiga kura, aweze kuwa na nafasi ya kupiga kura katika uchaguzi utakao kuja wa rais, mbunge pamoja na diwani. Lakini vile vile mwananchi ambaye hajahama, labda mwingine anayeweza kuandikishwa ni yule aliyehama. Alikuwa wakati mwaka uchaguzi ule nani uandikishaji uliopita ameandikishiwa katika eneo lingine, kwa maana nje ya kata, nje ya wilaya, nje ya mkoa. Sasa hivi amehamia mkoa mwingine ambapo uchaguzi wa Oktoba utakapofika atakuwa katika hilo eneo lingine. Huyo atatakiwa kwenda kuandikishwa ili kuhamisha taarifa zake kutoka kule alikokuwa na kwenda mahala atakapokuwa alipo au atakapokuwa wakati wa uchaguzi unaokuja. Na mpiga kura ambaye aliandikishwa mwaka 2015 na hajawahi kuhama, yuko katika ile kata ile ile, anategemea kupigia kura katika kituo alichokuwepo na kitambulisho chake bado hakijaharibika, kiko vizuri, hana sababu ya kuja kuandikishwa kwa sababu jina lake litaendelea kuwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.